Shangilia timu haishindi. Sasa tutathibitisha.
Kushoto.
Kujiandaa bwana, tuko huku fast kuambia nje sana. Kujiandaa bwana, tuko huku fast kuambia nje sana.
Tuondoke.
Mtazamaji wa JKU Habari Online TV, tukiwa bado tunaendelea na majukumu yetu, na kama kawaida yetu leo tunakuletea mchezo ama umeweza kuona mchezo wa mashindani haya ya FA kati ya timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Football Club lakini na timu ya Uhamiaji Zanzibar. Tumeweza kuona ushindani umekuwa mkubwa, lakini pia tumeweza kuona confidence za wachezaji wa pande zote mbili. Mwisho dakika 90 zimemalizika, lakini Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia mikwaju ya penalty imeweza kuchukua ushindi dhidi ya timu ya Uhamiaji, na ushindi huu utaenda kuwakutanisha Timu ile ya fainali ambayo itapata ushindi kule Pemba. Hebu tuende kumsikiliza kocha wa timu ya Uhamiaji akitueleza ni namna gani basi ameweza kupoteza mchezo huu, lakini atueleze sababu hata kwa uchache ni kwa kiasi gani basi zilizopelekea yeye kushindwa mchezo huu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana ya tumeweza kufika fainali. Fainali ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili. Kwa upande wa JKU wao walicheza vizuri, walikuwa na mbinu tofauti tofauti, lakini na sisi vile vile tulikuwa na mbinu tofauti tofauti. Mchezo ulikuwa mzuri kwa jumla, na ndio maana ukaona kwamba katika kipindi cha kwanza hakuna mtu ambaye alitia goli, na pia katika kipindi cha pili tumeona kwamba hakuna mtu ambaye alitia goli. Mimi napongeza tu timu yangu Uhamiaji, ni kwamba wameweza kujitahidi katika hatua hii kufika katika fainali, lakini bahati mbaya ni kwamba tumefika katika hatua ya matuta. Kama unavyojua matuta ni unaweza ukapata, unaweza kukosa. Kwa hiyo bado nitawapongeza timu yangu Uhamiaji, wamecheza vizuri sana, wamejitahidi, wamecheza be confidence, wamecheza kwa maana ya maelekezo. So tunaweza kusema kwamba leo bahati haikuwa yetu. Kwa hiyo kwa upande mwingine nawapongeza JKU kwa ushindi wa penalty.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia kocha wa timu ya Uhamiaji akitueleza machache ni kwa kiasi gani basi ameweza kupoteza mchezo. Lakini je, kwa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Football Club wao wana lipi la kuongea kupitia kocha Salum, anatueleza nini?
Niliwahi kusema wakati tunamaliza kombe la shirikisho mwaka ligi ya msimu wa mwaka jana kwamba tukirudi hatutarudi hivi, kwamba niliahidi kwamba tunaenda kwenye kombe la shirikisho au Champion League na hatutatolewa kwenye raundi ya mwanzo. Kwa hiyo tulikuwa tuna objective ambazo tumeziweka kama JKU. Kwa kweli zimetimia kwa asilimia 98. JKU tuna ngao, kombe la shirikisho limebaki asilimia chache na ligi imebaki asilimia 2 tu. Kwa hiyo msimu huu JKU tunategemea tutakamata vikombe vyote vya ligi inayosimamiwa na ZFF. Kwenye hilo dhamira yetu JKU sio hapa. Dhamira yetu kuvunja, kuweka historia iwe timu ya kwanza kuvuka hatua ya makundi kwenye ligi ya Zanzibar. Kama iko ilivuka sijui, lakini katika kipindi hichi cha karibuni JKU itakuwa timu ya kwanza kuvuka katika hatua ya makundi ya mechi weza shirikisho au Champion League. Hiyo ndo dhamira yetu. Kwa hiyo hapa sisi inatimiza tu objective ambazo tuna ili tufike huko ambako tunafika, lakini dhamira ya JKU ni hiyo. Na naomba nimshukuru sana mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Haya yote tunayoyafanya nadhani yeye yuko nyuma yetu, na tunafanya hivi akiwa ana support. Na kuna shida kidogo kwenye maendeleo ya michezo kwetu Zanzibar, lakini nilikuwa wakati natoka nyumbani nilikuwa na 100% kwamba Uhamiaji wamekufa ndani ya dakika 90. Bahati mbaya iliyopo tumekosa penalty, tumekosa goal, clear penalty mwamuzi ametunyima, lakini nadhani kwamba dhamira yetu ilikuwa tumalize mechi hii ndani ya dakika 90, na tulikuwa tumalize mechi kwa sababu ya Uhamiaji tayari walikuwa wamefanya vitu nje ya uwanja ambavyo havistahiki kufanya. Wameanza kuwawataki wachezaji wetu warubuni tufungwe, wameanza kuwawataki viongozi wetu tuwaachie mechi, jambo ambalo mpirani hakuna, dunia nzima hakuna hivyo vitu. Sasa wameanza, ukimwona mtu anakufukuza ashaanza kukupigia kelele ujue hakupati tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja nyumbani, nakuja uwanjani na confidence kwamba tunawafunga Uhamiaji, na ndio kilichotokea.
Asante sana kocha Salum kwa kutueleza dhamira hasa ya Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini azma ya kumpongeza mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima kwa jitihada anazozichukua hasa katika michezo mbalimbali ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.